Oi, mambo vipi? Mimi naitwa Ian Charles Chuma ndo jina langu. Hii ni Aje Media Group. Tunapatikana hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok tunapatikana kama Aje Media Group na YouTube pia tunapatikana hivyo. Kikubwa zaidi ni kusubscribe, kulike na kushare na kucomment. Today tulipata nafasi ya kufika katika studio za Noisemaker. As you see, ni moja ya studio ambayo ina represent Geneva of Africa, A City, Arusha. Na kubwa zaidi tulipata nafasi ya kuzungumza na producer Lick Touches, na watu wengi wamekuwa wakimfahamu kama Lick Touches, lakini si tulichimba zaidi tufahamu hii Lick Touches imetokea wapi. Kumbe ana jina ambalo halisi ambalo amepewa na wazazi wake, na pengine watu walifahamu, lakini today kwenye Aje Media Group tumekusogezea zaidi kuhusiana na Lick Touches au Boblim.
Bana mambo vipi? Naitwa Lick Touches, lakini pia vile vile ni producer kutoka Arusha nikiwakilisha Noisemaker Studios, lakini pia vile vile ni msanii nikifahamika kama Boblim, lakini kwa majina yangu halisi kabisa naitwa Maliki Omar. Ni mzaliwa halisi wa Tanzania na nimezaliwa Arusha of course, na nyumbani kabisa ni Daraja Mbili, na sisi kwetu tuko watatu na mimi ndo first born au vipi? Na wadogo zangu wengine wawili, kuna mwingine anaitwa Omar Ibra, alafu wa mwisho anaitwa Omari. Kwa hivyo nimekulia pia Daraja Mbili, na hiyo ndo historia fupi ya kwangu ambayo imekuwa hivyo. Na mtoto mmoja. Na mtoto mmoja.
Umeoa?
Ndoa kikweli bado sijafunga, lakini na mtoto mmoja.
Okay. It means you are a family man.
Yeah, I'm a family man.
Wakati akitueleza uhalisia kwamba yeye anaitwa Malik Omari, tulitaka pia kufahamu, maana before producer alikuwa ni msanii. Sanaa ya muziki ya kuimba alianzia wapi? Akazungumza vitu vingi sana. Kumbe producer Boblim au msanii I mean producer Lick Touches au msanii Boblim unaweza kumfahamu hivyo, alianza kuimba kitambo sana, kuanzia akiwa shule Tanga. Kwa hiyo alifunguka vitu vingi sana, vitu vingi sana. Hii hapa msikize.
Mziki rasmi nilianza mwaka 2010, 10, 11 mpaka 12 hivi. Hapo ndo nilifahamu kwamba nina kipaji cha kuimba, lakini pia vile vile wakati nafanya mziki nilikuwa shule. Kwa hivyo kuna vitu vilikuwa vinanibana, sikuwa naweza kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja, lakini nilikuwa natamani, nilikuwa napenda. Ilikuwa zamani nakumbuka nilikuwa na uwezo wa kukopi sauti na nikisikiza mziki na ushika alafu na uimba vile vile ulivyokuwa unaimba, lakini nikiwa mwenyewe. Lakini nikishakuwa na watu nakuwa sina ile confidence, inapotea. Lakini niligundua tu kwamba naweza kufanya, lakini niliamini sita, yani naweza kufanya, lakini nilijiaminisha kwamba sasa watu watanionaje nikifanya hivyo, unanielewa? Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kilikuwa ni cha ambacho nakiona ni cha aibu kwangu kwamba nikirepresent hichi kitu kwa watu watakichukuliaje, watanionaje. Lakini nashukuru Mungu kwamba kipaji kikiwepo kinakuwepo tu, na iliendelea hivyo. Nilikuwa naandika miziki kwenye madaftari, unajua tena shule shule ile unaimba, una rap. By the time nilianza na kurap, nilikuwa na rap, kwenye kuimba kilikuwa nilikuwa sifahamu chochote. Yeah. Changamoto sikupitia nyingi kwa sababu kipindi ambacho nakumbuka kuwa nasoma Tanga, mimi nimesoma Tanga school pale. Kwa hivyo nilikuwa nikitumiwa hela pocket money, nilikuwa najibana naenda studio na rekodi, lakini zamani nilikuwa tuna rekodi kwenye microphone hizi za kushika hivi. Kwa hivyo ilikuwa tupate quality nzuri. Kwa hivyo kipindi ambacho mimi niko shule na washikaji zangu ambao tulikuwa tumeanza nao muziki zamani, kwa sababu tulikuwa tuna kundi letu pia linaitwa Wakusizi. Kwa hiyo mimi ndo nilipata nafasi mtu wa kwanza kurekodigi studio kabisa, kulipia studio kuingia. Nakumbuka ilikuwa Tanga na nilifanya na Isam Touch. Nilifanya wimbo, nilitengeneza pale wimbo, lakini by the time sasa wakati narudi likizo nyumbani Arusha, yani nilikuta machizi wamejaa stand wananisubiri, kwa sababu niliwaambia bwana nimeingia studio na nimeweza kufanikiwa kurekodi na yani sound it was amazing. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anasubiri aisikie. Lakini nilipofika stand uzuri watu walikuwa wengi na nini, machizi wakanipokea. Na huwezi amini muda huo huo wakataka kusikia kazi. Kwa hivyo niliwaplayia kazi na wakasikia.
Na wao pia iliwapa nguvu kuona kwamba kumbe tunaweza tukafanya kwa namna tofauti tofauti.
Sawa, wakati tunazungumza na Boblim tulitamani kujua nani aliyemvutia kufanya mziki, yani role model. Kwa hiyo alifunguka vingi sana, na kumbe wasanii wa hapa hapa ndani ya Arusha. Mimi nilitegemea labda wasanii wa kipindi hicho wakiwasikiza labda kwenye redio na vitu kama hivyo, lakini wasanii ambao walikuwa wanaishi nao mtaani ndio waliomfanya akapenda mziki.
Wakati huo kwa sababu mimi nimezaliwa pa Daraja Mbili. Kama unavyojua Daraja Mbili wametoka ma brothers weusi. Kwa Joh Makini namsikiliza sana, kwa namsikiliza nikiwa pili, kina Jinako na wasanii wengine wengine tu, lakini sana sana ilikuwa ni wasanii wa Arusha. Kwa sababu ilikuwa ni furaha kusikiliza kitu ambacho unaona ni mabrother wanafanya afu unamuona yule pale. Japo tulikuwa wadogo lakini tulikuwa tunapenda. Kwa hivyo watu walio inspire ni weusi. Dafe Master nikimzungumzia kwanza ni msanii ambaye imetokea tuna match sana kwenye kazi zetu. Kwa hivyo ilikuwa kila tukitengeneza wimbo tukutoa, watu wanaopokea vizuri na mapokezi ni makubwa na kila mtu alikuwa anapenda. Mpaka kuna watu walikuwa wanatamani sisi tuwe kama kundi. Lakini by the time ambao sisi tunafanya mziki tulikuwa tunafanya kama collaboration, kwamba kama na wimbo wangu nataka nimshirikishe David, David kama na wimbo wake Dafe anashirikisha. Kwa hiyo ilikuwa tu na chemistry fulani poa noma, na nafikiri ni chemistry ambayo pia nadhani itaendelea sana.
As we know, Arusha kuna chama cha wasanii kinaitwa Amua. Akazungumzia kuhusiana na kazi, namna wanavyofanya, namna gani ambavyo kinawasapoti wao kwenye kusukuma harakati zao za kimziki Arusha.
Naona ni kama ukombozi kwetu sisi wasanii na tasnia kwa ujumla, kwa sababu ni chama ambacho kinataka kuinua wasanii na kinataka kuheshimisha wasanii na kinataka pia wasanii kujitambua kwamba wao ni watu namna gani na wanatakiwa kufanya nini. Kwa sababu kulikuwa na vyama vingi vingi nyuma ambavyo vilikuwa vinajihusisha na mziki, lakini by the time tukuona changes zozote, lakini this time Amua naona wana katiba nzuri na wana mipango mizuri ya kutufikisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nadhani ni chama ambacho pia ni cha kukizingatia sana, kwa sababu sisi kama wasanii pia tunahitaji kufika sehemu fulani. Kwa sababu kumbuka kuna malalamiko ya shows zinakuja Arusha, wasanii wa Arusha hatupo. So ili hizo changamoto pia ziishe, lazima tuwe na chama, na chama chenyewe sasa ndo Amua. Kwa hivyo nadhani tuko sehemu salama sasa hivi. Baadhi nawafahamu kwa sababu mimi ni mwanachama lakini sio kiongozi katika hizo, lakini namfahamu. Kuna watu ambao ni washauri, kuna DX, alafu kuna katibu nadhani ni Zediwadi, alafu kuna my brother Moscow, kuna my brother Shabeng, kuna mwingine anaitwa nani, wamenitoka jina, lakini nawafahamu wachache ambao wakiwa wanakuja kufanya vikao wakati mwingine naona au nawaona. Naona ni mzuri kwa sababu kama nilivyosema, kikubwa hapa ni mkakati. Amua wao walichoamua kuja nacho ni mkakati bora wa kuhakikisha tasnia ya Arusha inasogea. Kwa hivyo haiwezi kusogea kama viongozi sasa hawana uhusiano bora na hao wasanii. Kwa hivyo ndio maana pia kuna group la WhatsApp ambalo pia lipo kwa ajili ya wasanii, kwa ambaye anapenda kuparticipate na anapenda kufahamu kitu gani kinaendelea. Akijoin kwenye group kule kuna katiba, atasoma, ataelewa kila kitu. Kwa hivyo ni moja kati ya njia nzuri pia.
Tulimfahamu Boblim before ya LICKY TOUCHEZ. So watu wawili tofauti. LICKY TOUCHEZ ni kwenye music production. Tukapenda kufahamu namna gani alijiingiza kwenye music production. Akatuelezea ilikuwa unyama sana.
Kama nilivyosema ni talent. Mimi hata ukiniambia nimeanzaje sijui, lakini pana kwenye producer pana, lakini na kumbukumbu zangu, babangu mkubwa anaitwa Chimbende, nadhani mtakuwa mnamfahamu. Yeye ni mwanamuziki. Kwanza familia nzima yenyewe tunapenda muziki. Kwa hivyo pamoja na maadili ambayo tumelelewa ya Kiislamu, pamoja na maadili ya kumtambua Mwenyezi Mungu, kulelewa hivi, lakini kwenye upande wa talent pia tulikuwa tunapenda sana muziki. Kwa hivyo ni familia pia ya muziki.
Ukizungumzia moja ya studio bora sana ambazo zimezalisha vipaji vingi lakini pia inafanya poa sana kwenye music production ni Noisemaker Studio ambayo iko chini ya producer DX. Sasa tukataka kufahamu ni kwa namna gani ambavyo LICKY TOUCHEZ alikuwa na vitu ambavyo vikamfanya producer DX amwachie kiti na kuonesha kwamba mimi naweza kuendeleza hii studio pale ilipoishia na vitu vikaendelea kukaa vile vile. Huyu hapa LICKY TOUCHEZ.
Kwa kweli ni Kwangu mimi ni kitu kikubwa sana sana sana, na siwezi kukielezea sana kwa sababu ni kitu ambacho angeweza kupata hata mtu mwingine, lakini kwa nini mimi? Ndo kama nilivyosema mwanzo kwamba nidhamu pia inachangia kufika sehemu fulani. Juhudi pia inachangia kumtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unanielewa vizuri? Kwa hivyo mimi kuwa hapa kwenye hichi kiti nadhani pia ni kwa mapenzi pia ya Mungu, kwa sababu kuna watu wengi sana walikuwa wanatamani kuwa hapa lakini haikuwa hivyo, lakini imekuwa mimi. Kwa hivyo nashukuru timu nzima ya Noisemaker, lakini pia namshukuru bro, my brother DX kwa kuniamini na kuniweka kwenye kiti hichi na kubadilisha mziki wa Arusha. Na vile vile pia nimekuwa pia na ushirikiano mzuri na producers wenzangu ambao wako Arusha, lakini pia sisi kama sisi tunaamini katika new generations, kwa sababu hata mimi hapa sasa hivi kuna producers ambao nawaona ni wadogo wachanga wanakuja vizuri na washika mkono kwa namna moja au nyingine. Lakini pia vile vile katika talent lazima uamini kwamba ukiwa kwenye nafasi fulani, kama umeshikwa mkono ukakaa hapo, ina maana ukipata nafasi, ukiona kuna talent zingine nzuri kali, unashika mkono. Hiyo ndio namna ambavyo pia unaweza kukua.
Lick Touches amefanya kazi nyingi sana na wasanii wa Arusha, lakini pia wasanii tofauti tofauti. Tukataka kufahamu kuna wasanii ambao wamesha kufanya nao kazi nje ya mkoa wa Arusha au nje ya Tanzania, akazungumza. Kumbe producer Lick Touches ana kazi ambazo amezisimamia mwenyewe, amemixing kutoka Marekani. Chukua hii hapa.
Napata kazi nyingi sasa hivi sana nje ya mkoa wa Arusha, lakini pia kwa baadhi ya artist pia nakumbuka nisha kufanya kama kazi mbili za mixing kwenye kazi mbili au kama sio tatu za mixing kutoka Marekani. Ni watu ambao wamekuwa wakinifuatilia na nadhani pia walinicheki tu kwenye email tukazungumza, wakataka kufanya. Kuna wengine mmoja wa Angola pia alifanya naye mixing. Kwa hivyo hiyo ni namna gani inaonyesha kwamba kile unachokifanya watu wanaona na kinatembea. Kwa hivyo niliweza kufanya baadhi ya kazi nje ya mkoa wa Arusha, lakini pia nje ya nchi pia vile vile.
Wakati tunamaliza na producer Lick Touches, tukataka kufahamu kwa sababu amesimama kwenye industry mbili, kwenye kama msanii wa kuimba lakini pia music production. Tukataka azungumzie anaonaje mziki wa Arusha ulipotoka na sasa hivi ambapo upo na unapoelekea.
Mziki nao kwa bahati mbaya unaenda kwa kubadilika. Hatuwezi tukakaa kwenye mfumo mmoja huo huo tu wakati tunaona mfumo unabadilika, leo mziki umegeuka hivi, leo mziki umegeuka hivi. Kwa hivyo mziki nao unaenda kwa kubadilika. Ndio maana utakuta kuna wasanii wa hip hop wakubwa ambao mnawafahamu wana switch na wasanii wa kizazi kipya, unanielewa, kwa ajili ya kubadilisha sound. Unaweza kukuta kwa mfano kama Fid Q alifanya mapiano na Chino. Ni kitu ambacho watu hawakutegemea, lakini sasa system imebadilika, muziki umebadilika. Kwa hiyo kuna namna sometimes inabidi twende na wakati. Lakini kwa muziki wa Arusha mimi ninavyoona since nilipozaliwa na nilipouona na ulipofikia, nauona unakuwa, kwa sababu sasa hivi tunaweza kuingiza hela kupitia digital platforms, which ni kitu ambacho ilikuwa ni ngumu mtu kumwaminisha na ilikuwa ni ngumu mtu kumuonyesha kwamba unaweza uka make money kwa kupitia music na unaweza uka make money kwa kupitia digital platforms ambazo zimetuzunguka sasa hivi kwenye maduka tofauti tofauti duniani. Kwa hivyo muziki wa Arusha umekuwa kiukweli, nikizungumzia kwenye production pia mixing, sasa hivi kazi zetu zimekuwa zikipigwa nje ya Arusha na kwenye vituo vikubwa vya stesheni, na hiyo inaonyesha kwamba muziki ni umekuwa kiasi gani. Na kama nilivyosema, producers wako wengi sana Arusha sasa hivi, na most of them wanafanya vizuri sana sana sana.
Wanasema nipeni maua yangu before, kabla sijaondoka. Producer Lick Touches alitoa shout zake kwa producer DX kwa namna alivyomwamini mpaka kumkabidhi ofisi na vitu vikaenda poa. Huyu hapa producer Lick Touches.
Kwanza kabisa ni brother ambaye amenisupport, lakini pia nikimshukuru DX, lakini pia nikimshukuru pia Man Bato kwa sababu pia yeye ndo mtu ambaye alinikutanisha na DX na Akamwaminisha kwamba huyu kijana anaweza. Kwa hivyo DX alivyonipokea, kuna vitu vingi sana nimejifunza kupitia DX, vingi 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 sana. Kwa hivyo shout out to my brother DX, shout out to Noisemaker, shout out to wasanii wote ambao waliamini katika kipaji changu kipindi ambacho naanza kazi na kipindi ambacho nimeanza, kwa kunisupport, kwa kufanya kazi na mimi, kwa kuamini kwamba naweza nikafanya. Kwa hivyo nashukuru sana.
Hivyo ndo vitu ambavyo vilienda Noisemaker. Of course tulienjoy sana kwa sababu tulifika pia tukapata mziki mzuri kusikiliza baadhi ya demos ambazo zipo. Kwa kweli ni bonge moja la studio, lakini pia nikizungumzia moja ya studio kali ambayo ina respect lakini pia ina sheria zake ni Noisemaker Studio. Kwa hiyo tulienjoy sana mwaliko, vitu vilikuwa poa sana. Nikwambie tu hii ni Aje Media Group. Mimi naitwa Ian Charles Chuma. Instagram, Facebook, TikTok, kote huko tunapatikana kama Aje Media Group. Big shout out sana kwa mwanangu behind the camera, the real Jizo. Mimi napenda kumuita director. Take care.